Na sasa ni habari kamili. Wawakilishi wa ngazi za juu wa Jamhuri ya Kiislamu Irani na Saudi Arabia wamekutana kwa duru ya tano ya mazungumzo yenye lengo la kurekebisha uhusiano uliozorota wa nchi mbili hizi jirani katika Ghuba ya Uajemi. Shirika la habari la Nur News linalofungamana na Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran limeripoti kuwa duru ya tano ya mazungumzo baina ya wawakilishi wa Irani na Saudi Arabia imefanyika hivi karibuni katika mji mkuu wa Iraq, Baghdad, baada ya kusitishwa mwezi Machi. Tovuti ya Nur News imeyataja mazungumzo ya karibuni baina ya Irani na Saudia kuwa chanya na kusisitiza kuwa pande mbili zilibadilishana mawazo kuhusu changamoto zinazozuia kurejesha uhusiano baina ya pande mbili. Aidha, imedokezwa kuwa mazingira chanya ya mazungumzo ya hivi karibuni yameibua matumaini kwamba Irani na Saudia zinachukua hatua ya kurejesha tena uhusiano. Nur News pia imebaini kuwa inatarajiwa kwamba mawaziri wa mambo ya nje wa nchi mbili watakutana hivi karibuni. Tovuti hiyo pia imedokeza kwamba maafisa wa ngazi za juu wa Iraq na Oman wamekuwa na nafasi muhimu katika kuandaa mikutano ya wawakilishi wa Iran na Saudi Arabia. Nchi hizi mbili kubwa za eneo la Asia Magharibi zilifanya duru nne za mazungumzo nchini Iraki kuanzia Aprili mwaka jana. Mvutano wa Saudia na Jamhuri ya Kiislamu Irani ulianza Januari 2016 baada ya Saudia kumnyonga Sheikh Nimri Baqir Nimri. Kufuatia kunyongwa mwanazuoni huyo, waandamanaji wa Irani waliokuwa na hasira walivamia ubalozi wa Saudia mjini Tehran. Kwa muda mrefu Saudia imekuwa ikifuata sera ya uhasama dhidi ya Irani, lakini sasa inaonekana kubadili sera hiyo. Mnaendelea kutegea sikio taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili, Radio Tehran. Umoja wa Afrika umelaani hujuma za utawala haramu wa Israel dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa mjini Quds na ukanda wa Gaza, sambamba na kusitisha uungaji mkono wake kwa watu wa Palestina. Sambamba na kusisitiza uungaji mkono wake kwa watu wa Palestina. Palestina kwa mara nyingine inashuhudia jinai zinazotekelezwa na Wazayuni dhidi ya Wapalestina. Kama ilivyokuwa katika miaka iliyopita, Wazayuni wamezidisha ukandamizaji na hujuma zao dhidi ya Wapalestina wanaofika katika msikiti huo mtakatifu kwa ajili ya kufanya ibada zao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ijumaa iliyopita Wazayuni walifanya shambulio kali katika msikiti wa Al-Aqsa ambapo waliwajeruhi wa Palestina zaidi ya 400 na kuwakamata wengine 400. Hujuma hiyo pia imekuwa ikiendelea katika siku za karibuni ambapo makumi ya Wapalestina wamejeruhiwa. Kufuatia hali hiyo, Muhammad Musa Faki, mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika, ametoa taarifa na kulaani hujuma ya askari wa utawala wa Israeli dhidi ya msikiti wa Al-Aqsa na waumini wanaoswali hapo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Musa Faki pia amelaani hujuma za mara kwa mara za utawala haramu wa Israel dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Mkuu wa kamisheni ya Umoja wa Afrika amesema utawala wa Kizayuni wa Israel umekiuka sheria za kimataifa kwa kutumia wanajeshi wake katika kuwatimua Wapalestina kutoka kwenye nyumba zao. Musa Faki pia amesema Umoja wa Afrika utaendelea kuwaunga mkono raia wa Palestina. Mji wa Quds ambao una msikiti wa Al-Aqsa ambao ni kibla cha kwanza cha Waislamu ni mji mkuu wa nchi ya Palestina, na hilo halina shaka hata kidogo, na wala mji huo hauwezi kamwe kutenganishwa na ardhi nyingine za Palestina. Msikiti wa Al-Aqsa ni moja kati ya maeneo matatu matakatifu zaidi katika Uislamu. Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amesema nusu ya idadi ya watu duniani angalau kwa mwaka hukabiliwa na uhaba mkubwa wa maji. Akizungumza jana katika mkutano wa nne wa maji wa Asia na Pacific ulioanza jana huko Japani na kuendelea hadi leo, Antonio Guterres amesema uhaba wa maji unadhoofisha haki za binadamu na kutishia usalama na amani. Amesema dunia inakabiliwa na mgogoro mkubwa wa maji na malengo ya maendeleo endelevu hayajadiliwi tena hivi sasa. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema migogoro ya pande tatu, yaani ya mabadiliko ya tabia nchi, uharibifu wa viumbe hai na uchafuzi wa mazingira inazidi kuongezeka kila siku, jambo linalozidisha mashinikizo kwa vyanzo tajiri vya maji duniani. Guterres amesema kuongezeka kwa viwango vya maji baharini husababisha maji chumvi kupenya kwenye vyanzo vya maji vya maeneo ya pwani. Amesema ongezeko kubwa la watu, Matumizi yasiyoendelevu na uongozi mbaya vyote vinatishia vyanzo vya maji safi duniani. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa amesema uhaba wa maji hurudisha nyuma maendeleo ya kiuchumi na kijamii, hudhoofisha haki za binadamu na kutishia amani na usalama. Rais wa zamani wa Guinea Alpha Conde aliyeondolewa madarakani katika mapinduzi ya kijeshi mwaka jana ameachiwa huru kutoka kifungo cha nyumbani. Viongozi wa kijeshi wanasema Conde sasa ataishi katika nyumba ya mke wake kabla ya ukarabati wa nyumba yake kukamilika. Conde amekuwa katika kifungo cha nyumbani tokea aondolewa madarakani Septemba 5 mwaka jana katika mapinduzi ya kijeshi yaliyoongozwa na Kanali Mamady Doumbouya. Conde mwenye miaka 83 alikuwa rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia nchini humo mwaka 2015. Alichaguliwa tena mwaka 2015 na mwaka 2020 alisukuma mabadiliko ya katiba yaliyomruhusu kuwania tena urais kwa muhula wa tatu mnamo mwezi Oktoba mwaka 2020. Alishinda uchaguzi huo ambao ulikosolewa na wapinzani huko Guinea walioutaja kuwa ulikuwa kinyume cha sheria. Jeshi la Guinea lilikosolewa kwa mapinduzi hayo, ambapo wanachama wa nchi hiyo katika Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Kiuchumi ya Afrika Magharibi ulisitishwa. Kiongozi wa kijeshi wa Guinea Kanali Mamady Doumbouya amepuuza makemeo ya kila upande dhidi ya mapinduzi aliyoongoza na aliapishwa kuwa rais wa mpito tarehe mosi ya mwezi Oktoba mwaka jana. Pamoja na hayo, ameahidi kurejesha utawala wa kiraia baada ya kipindi cha mpito cha muda usiojulikana na kuliunganisha taifa hilo la watu milioni 13 ambalo hivi sasa limepasuka kisiasa. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ameutahadharisha muungano wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO na kutaka ujiepushe na makabiliano moja kwa moja ya kijeshi na Russia, kwani kuna hatari hali kama hiyo ikaibua vita vya dunia. Scholz anakosolewa vikali nyumbani na nje ya nchi kutokana na kulegalega serikali yake katika kutumia silaha nzito nchini Ukraine. Katika mahojiano na jarida la Kijerumani la Der Spiegel, Scholz amesema kipaumbele chake ni kuhakikisha kuwa NATO haitumbukii vitani na kwamba ataendeleza jitihada za kuhakikisha taharuki baina ya Russia na NATO haipelekei kuibuka vita vya dunia, huku akisisitiza kuwa hakupaswi kuwa na vita vya nyuklia. Kuhusu uamuzi wa Ujerumani kuendelea kununua gesi ya Russia pamoja na kuwa Moscow inaendeleza operesheni ya kijeshi huko Ukraine, Kansela Olaf Scholz amesema kususia kununua gesi ya Russia hakuwezi kumaliza vita. Amesema Ujerumani imeendelea kununua gesi ya Russia kwa kuhofia kuwa mamilioni watapoteza ajira na viwanda vitafungwa iwapo havitakuwa na gesi ya kutosha. Hayo yanajiri huku Russia ikiendeleza operesheni yake ya kijeshi nchini Ukraine ambayo leo inaingia siku ya 60. Jana Jumamosi, jeshi la Russia lilitangaza kutungua ndege ya kivita ya Ukraine aina ya Su-25 na kuharibu helikopta mbili za kijeshi aina ya M18 katika uwanja wa ndege za kivita katika eneo la Kharkiv nchini Ukraine. Kwingineko, serikali ya Russia imetangaza kuwawekea vikwazo makumi ya shaksia wa Marekani akiwemo makamu wa rais wa nchi hiyo Bi Kamala Harris na afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Meta Facebook Mark Zuckerberg. Wizara ya mambo ya nje ya Russia imesema shaksia 29 wa Marekani wakiwemo wafanyabiashara wakubwa, wataalamu na waandishi wa habari wanaoendesha kampeni kubwa ya propaganda dhidi ya Moscow wamejumuishwa kwenye orodha hiyo mpya ya vikwazo, ikiwa ni jibu kwa wimbi la vikwazo la utawala wa Joe Biden dhidi ya Warusia. Ya kigaidi iliyotokea hivi karibuni katika miji minne ya Afghanistan na baada ya kipindi kifupi cha utulivu wa kiwango fulani imezusha mjadala mkubwa katika duru za kisiasa na kiusalama. Kundi la kigaidi la Daesh limetangaza kuhusika na milipuko hiyo ya umwagaji damu iliyoua makumi ya watu na kujeruhi wengine wengi. Kuna nukta kadhaa hapa za kuzingatia na muhimu kuhusu mashambulizi ya kigaidi yanayofanyika huko Afghanistan, yakiwemo mauaji na milipuko iliyoongezeka sana baada ya kundi la wanamgambo wa Taliban kushika tena hatamu za uongozi wa nchi mwezi Agosti mwaka jana. Mosi ni kuwa kundi la Taliban liliwaahidi wananchi wa Afghanistan kwamba litawadhaminia usalama wao. Pili ni kuwa kundi hilo limekuwa likidai mara kwa mara kwamba kundi la kigaidi la Daesh halina nguvu wala uwezo wa kuhatarisha usalama wa Afghanistan na kwamba limefanikiwa kulisambaratisha kundi hilo. Tatu ni kuwa mashambulizi haya ya kigaidi yanafanyika kwa mpangilio maalumu na yanaelekezwa katika maeneo mahususi ambayo hayana usalama wa kutosha. Pir Muhammadi Mulazai, mchambuzi wa masuala ya Afghanistan, anasema kuhusiana na swala hili kwamba mashambulizi ya kigaidi nchini Afghanistan yamelenga zaidi jamii ya Waislamu wa madhehebu ya Shia katika maeneo mbalimbali ambayo hayana usalama na ulinzi wa kutosha, huku kundi la Taliban likilani tu mashambulio hayo kwa maneno kana kwamba halihusiki kivyovyote na hali hiyo. Kama walivyoeleza viongozi wa serikali ya zamani ya Afghanistan kwamba zaidi ya makundi 20 ya kigaidi yalikuwa yakifanya hujuma nchini humo, hivi sasa pia si jambo lililo mbali kuhusika makundi mbalimbali katika mashambulizi ya sasa ya kigaidi. Jambo muhimu ni kuwa sisitizo la Taliban kwamba linawajibika kulinda usalama wa wananchi wa Afghanistan ni madai matupu, hasa ikizingatiwa kuwa kundi hilo linajua na kuelewa kikamilifu mbinu mbalimbali za ugaidi na linao uwezo wa kuzuia mashambulizi ya kigaidi huko Afghanistan kwa kuandaa mikakati sahihi. Ala kuli hal, milipuko ya kigaidi iliyolenga maeneo matakatifu ikiwemo misikiti ni ishara ya harakati zilizoratibiwa kwa lengo la kuibua vita vya kimadhahabu nchini Afghanistan. Wakati huo huo, hatua ya Taliban ya kupuuza kuunda serikali jumuishi na ya kitaifa nchini humo inaandaa mazingira ya kupingwa mienendo na maamuzi ya kundi hilo katika jamii ya nchi hiyo yenye kaumu na makabila tofauti. Hali hii pia inatatiza juhudi za kupeleka misaada ya kimataifa nchini Afghanistan na kuweka alama kubwa ya kuuliza kuhusu uwajibikaji wa Taliban katika sekta ya kulinda usalama wa watu